Kwenye KTMA kulikuwa kuna nomination, kulikuwa kuna wasanii ambao umewafanyia kazi, kuna ngoma bora zilitoka ambazo uliproduce wewe, lakini this time around naamini na selection iliyopo yote hakuna mkono wa Lamar. Hii inakufundisha kwamba maybe you have to get back kwenye muziki kwa ajili ya kuproduce muziki mwingine, kwa sababu sasa hivi vitu vimebadilika, vimekuja kama zamani.
Labda for the future time, lakini kwa sasa hivi tunaachia kizazi cha sasa hivi, kwa sababu sisi muda wetu tulishafanya hivyo vitu, sasa hivi tunafanya vitu vingine.
Kwa hiyo tusitarajie kumuona Lamar kwenye production ya audio tena.
Who knows, inawezekana. Sijasema kwamba sitofanya, inawezekana siku nikafanya. Yeah.
Sawa, chochote kile ambacho unaweza kuzungumzia tuzo za TMA.
Tunataka tuone tu nominations na watu wataoshinda. Yani sasa hivi curious.
Imani yako ni kubwa, imani yako ni kubwa juu ya TMA.
Yes, imani ni kubwa sana kwa sababu mpaka kuirudisha Music Awards, unajua nchi ilikuwa haina awards, lakini serikali kwa juhudi yake imeweza kurudisha. Kwa hiyo nina imani kubwa sana itafanya kitu kizuri.
Kitu gani unaweza kuzungumza juu ya maproducer? Kwa sababu maproducer ndo wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana, lakini wameonekana hawapati thamani kwenye vitu kama hivi, kwenye pia hata priority ya kupata mapato mitandaoni na kwingineko.
Mi nahisi wangekuwa na makubaliano baina ya wao na wasanii, kuwe kuna agreement kwamba kutakuwa kuna asilimia fulani itaenda kwa producer, lakini pia kuna asilimia fulani inaenda kwa mpiga kinanda labda, au kwa composer au kwa lyricist, guitarist. Kwa hiyo kuwe kuna makubaliano ambayo kila mtu atafaidika.
Sasa wewe si kama kaka haujapata nafasi ya kushauri ama kuambia wafanye kitu gani?
Nimeshashauri na nahisi vinafanyiwa kazi hivyo vitu.